Mbegu namba 4 ni mbegu ambaye zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13:23. 23.
Mathayo 13:23 Biblia inasema, lakini ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye hulisikia neno na kulielewa, naye hakika huzaa matunda, akizaa mara 100 au mara 60 au mara 30 ya mbegu iliyopandwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ambayo ilianguka katika udongo mzuri ama mchanga mzuri ni ile mbegu ambayo imemea na kuzaa, ikazaa 100, ikazaa 60, ikazaa 30. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo mbegu ambaye Bwana atavuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya kwamba hiyo mbegu imeanguka katika udongo mzuri, bado iko na mahitaji ili kaweze kuzaa kile Bwana ambaye anahitaji. Mpendwa, licha ya kwamba una mchanga mzuri, una imani, unasikiza neno na unalifanyia kazi, bado tuna mahitaji, hatujafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupanda kuna kulima, kuna kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Shamba imelimwa na Bwana amepanda, lakini wapendwa, kuna kupalilia katika mbegu hiyo ili kaweze kuwa na afya. Wakati hautapalilia, mbegu haiwezi kukuzalia kila ambayo unahitaji. Ile mbegu ambayo inazaa vizuri ni mbegu ambayo imepaliliwa, ni mbegu ambayo imewekewa mbolea, ni mbegu ambayo imetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu ambayo imetengenezwa. Tunahitaji kupalilia shamba zetu ili hii mbegu ambayo imeingia katika mchanga mzuri ikaweze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa nini ingine ilizaa 30, ingine 100, ingine 30. Inawezekana hiyo 30 haikupaliliwa, inawezekana hiyo ya 60 haikuwekewa mbolea. Wapendwa, tunahitaji kuweka mbolea katika shamba letu, tunahitaji kupalilia katika shamba letu. Nimekuambia ya kwamba shamba Bwana anayepanda ndani ni moyo wa mwanadamu, na huyo moyo unahitaji kupaliliwa, kwa sababu moyo shetani kupanda magugu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matthew 13, usisome Matthew 13:25 inasema ya kwamba mpanzi alienda akapanda, wakati walilala mwovu akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Mwovu halali. Wewe unaweza ukalala ukijua moyo wangu uko sawa, lakini shetani hajawahi lala. Monica anaweza kukupandia magugu asubuhi, wakati unaamuka, unaamuka na kisirani, wakati unaamuka, unaamuka na vikwazo, wakati unaamuka, unaamuka na ugomvi. Ndiposa nakuja kukuambia ya kwamba tunahitaji kupalilia, tunahitaji kuweka mbolea ili mbegu ikaweze kumea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Shamba kama haitapaliliwa, hakuna siku litazaa kama la jirani. Jirani alipalilia mara mbili, jirani alipalilia akaweka mbolea, lakini nimekuja kukuuliza wewe, ulipalilia mara ngapi? Ulipalilia mara ngapi mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapalilia mara ngapi? Kupalilia kwetu sio kuchukua jembe. Msinielewe vibaya. Sisi tunapalilia moyo, na moyo hauwezi ukaipalilia na jembe. Tunapalilia kwa kutubu. Wakati tunanyenyekea,